Mheshimiwa Rais ameelekeza hizi huduma hizi za jamii, afya, elimu, maji, si sekta ya kilimo, yaende huko huko. Leo Mheshimiwa Samia ametoa mabilioni ya fedha zaidi ya bilioni 2 na milioni 800 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya. Ametoa milioni 300 ujenzi wa zahanati kwenye vijiji. Malengo ni nini? Ili wananchi huduma ya afya muipate huko. Kituo hiki cha Mama Samia hiki kilichoko hapa, nilikuwa nauliza mmejenga majengo mangapi? Anasema 6. Ndio maelekezo ya awali. Majengo haya kutakuwa na eneo madaktari watakaa hapa, wagonjwa wote mnamkuta daktari. Unasema magonjwa, hilo gonjwa hilo linapimwa kwenye chumba cha maabara, si nadhani itakuwa hii ndio maabara yetu. Magonjwa yote yanapimwa kwenye jengo hili, mpaka ugonjwa unaojua. Unaojua ugonjwa gani? Kichwa kitapimwa pale, tumbo unapima hapo. Hakuna ugonjwa tena wa kukufanya wewe usafiri safari mpaka Old Kiomboi. Kila kitu kinaishia hapa. Mama zetu, mama zangu, matatizo yote yanamkabili mama na mtoto yanaishia kwenye jengo hili. Hili jengo ni refu kubwa, lina shughuli humo ndani. Unaingia mlango huu, unatokea milango miwili iko kule nyuma, unatoka hapo safari vurugu, safari vurugu. Safi kabisa. Hata kama utatakiwa kufanyiwa operation, kila kitu humu ndani. Na operation ya hapa Mtoa ni zile operation ndogo, operation za kati, hata zile za ukubwa kidogo, zote hapa. Huna haja ya kulipa nauli kwenda Old Kiomboi tena. Kila kitu kinaishia Mtoa. Wazee wangu, mama zangu, Mheshimiwa Samia kwa maelekezo yake hajaishia hapa. Baada ya kukamilisha, naibu waziri amesema tushamaliza tu, tunajaza vifaa hapa ndani na wanaletwa na madaktari kuja kuanza hiyo huduma.
Ofisi ya Rais TAMISEMI, kazi yetu ni kuhakikisha tunaendelea kusimamia ukamilishaji wa kituo hiki cha afya ili wananchi wapate matunda ya serikali ambayo yamedhamiriwa. Mtoa oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika wilaya ya Iramba, Mheshimiwa Rais amesikia maombi ya wananchi wa Iramba kupitia mbunge wao mchapakazi Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba. Katika sekta ya afya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wilaya hii ya Iramba kwenye hospitali yetu ya Kiomboi tulikuwa hatuna jengo la magonjwa ya dharura, tulikuwa hatuna jengo la wagonjwa mahututi, lakini kwa mapenzi makubwa ya serikali hii, niwaambie ndugu wanamtoa, Rais ameleta milioni 550 pale Kiomboi. Tunajenga jengo la kisasa la wagonjwa mahututi. Tunapata ajali, wagonjwa wanafika, wanasafirishwa mpaka kule hospitali ya rufaa ya mkoa wa Singida kwa gharama kubwa, mara nyingine wanachelewa kufika, tunapoteza maisha ya wapendwa wetu. Sasa Rais ameleta milioni 550, wagonjwa wa dharura watatibiwa pale, wagonjwa mahututi wanahitaji hewa ya oxygen na matibabu mengine ya karibu watapata pale. Makofi mengi wanamtoa.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tumepata fedha nyingi sana kutufikishie salamu hizi. Tumepata fedha za madarasa pale sekondari yetu, maabara zote sasa physics, chemistry na biology, majengo yake tumepata, na tumepata fedha za barabara. Hii kata kama unavyoona ilivyo kubwa, maeneo mengine watu walikuwa wanalazimika kuzungukia kata zingine ndo waweze kufika hapa. Sasa hivi mkandarasi ameshapatikana ambaye ataanzia Mgela kule kuunganisha makao makuu ya kata, mwingine amepatikana anaanzia kule Masaki kuja Mgunga kuja mpaka makao makuu ya kata. Lakini pia tumeshaongea na wenzetu wa TARURA, mwingine ambaye ataanzia Mgela kuja mpaka huku Mtoa kuja kuunganisha watu wa kutokea mbali kule Mgela kuja mpaka hapa kituo cha afya.